These are now victims of a terror drill.
Aki.
Remember
Ni sauti ya umma kwa wengi wanaoishi kwenye eneo duni la mabanda la Nairobi.
how is Uhuru reacting where he is?
Radio Ghetto inatangaza katika lugha ya Sheng, mchanganyiko wa Kiingereza na Kiswahili, kuwafikia vijana wa mijini nchini Kenya katika lugha yao sahihi.
Unawekelewa ati unawekelewa kila.
We finally identified the programming.
Hatimaye tumegundua kipindi kinachoendana na vijana na kinawakilishwa kikamilifu.
And I remember the theme that I had and I'm going now to create a radio
Na ninakumbuka mada niliyokuwa nayo kwamba sasa nitaanzisha redio ambayo ni rafiki, redio tofauti isiyo mheshimiwa anayejua kila kitu, ambako watangazaji wanadhaniwa kuwa na ujuzi na uelewa.
that is not whereby the hosts are seen knowledgeable.
Nataka kuanzisha redio itakayojifunza kutoka kwa watu.
I want to create a radio that can also learn from people.
Redio hiyo iliyoanzishwa mwaka 2007 inasaidiwa kifedha na mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali na wafadhili wa ndani. Joseph Kangethe, anayejulikana pia kama Bonoko, ni mmoja wa watangazaji wa Ghetto Radio. Kijana huyu mwenye miaka 24 alikuwa mtoto wa mitaani na mfano wa kuigwa, maudhui halisi ya redio hiyo.
Nikakuja paka hapa. Ule nilikujanga hapa. Nikakuja nikafanyiwa interview. Kufanyiwa interview sasa. Sikuingia mara hiyo siku, sikukuwa presenter hiyo siku. Nikaenda nikamaliza wiki kama moja kwa street. Sonko wetu Maji Maji akanitumania.
Hiyo ni baada ya rafiki yake kuuawa na polisi katika mtaa wa mabanda na Bonoko kuzungumzia mauaji hayo hadharani.
Vipi? Yaani sawa.
Leo Bonoko anazuru moja ya maeneo maskini kwenye mji mkuu wa Nairobi.
Poa. Kanyumba leo kanyumba kale
Wakazi hapa wamemkubali Bonoko kama mmoja wao kwa sababu anaendana na mazingira yao na amekuwa msemaji wao.
nawe. Ghetto Radio tu nilikuwa tu naisikianga hivyo, saa zingine nilikuwa tu nafungulia Ghetto Radio nasikia marege nikiwa mtaani. Najua masafara wengi wanapenda Ghetto Radio juu wakati uko pale mtaani ukiweka Ghetto Radio unasikia poa, ukisikia reggae hata kama huna kaki.
Kazi ya redio imeyabadilisha maisha ya Bonoko. Pesa anayoipata mara kwa mara ananunua mkate kwenye bekari hii na anaigawa kwa yatima wengi wa Nairobi. Kutokana na kuwa mtoto wa mitaani, anaelezea vizuri kile ambacho hawa watoto wanapitia.
The experiences we could talk of are unheard of, unwritten stories, are unheard of, the real experience.
Uzoefu wanaoweza kuuzungumzia ni ambao haujasikilizwa, hadithi ambazo hazijaandikwa, uzoefu wa kweli.
Yes, you know somebody is a probably most people know the worst you know is the
Ndiyo, unamjua mtu ni mvulana wa mitaani. Pengine watu wengi wanachojua ni kilevi na kulala nje kwenye baridi, angalau kinachojulikana kwa ujumla na kila mtu.
know general. But now when you start to talk, you find a lot of issues.
Lakini masuala haya hayakutangazwa.
But those issues were unbroadcasted.
Masuala haya sasa yanajadiliwa kila wiki na redio hiyo wakati wa kipindi cha saa 2 cha watoto wa mitaa ya mabanda Nairobi. Lakini kwa Bonoko, hadithi halisi ya kuaminika inapatikana hapa kwenye mitaa.